Mahali tuliachia wiki iliyo hii wiki siku ya Tuesday, na tunataka kuongea kuhusu uwepo wa Bwana. Tulisema ya kwamba uwepo wa Bwana, the presence of the Lord is the key ya kila muumini, na kila muumini kama ana uwepo wa Bwana, then maisha yake hayatakuwa na uwezo, hayatakuwa na nguvu, kwa sababu kukosa uwepo wa Bwana, kukosa uwepo wa Bwana ni jambo ambalo ni kinyume, itakufanya ufanane na wale watu wengine. Wapendwa, Mkristo ambaye ana uwepo wa Bwana anakaa kama wale watu wa kawaida, kwa sababu hauna divine assistance. Divine assistance ni wakati una msaada wa kiungu katika maisha yako, wakati kile unafanya kina msaada wa Mungu. Na mara nyingi watu wakikosa uwepo wa Bwana hawana njia yoyote ya kustahimili yale wanayopitia. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Bwana ambaye ndiyo uwepo wa Bwana katika siku hizi, ambayo Biblia inasema katika Agano la Kale kulikuwa na hema ya kukutania, na katika hema ya kukutania kulikuwa na sanduku ya agano, ambayo sanduku ya agano ndiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba kama sanduku la agano liko hapa kwa hii hema, then kuna uwepo wa Bwana. Basi nataka tusome kisa kimoja ili tuweze kuendelea katika kitabu cha Samueli wa kwanza 5 mstari wa kwanza mpaka mahali fulani. Tutakuwa tumeanza sasa kujifunza kuhusu uwepo wa Bwana. Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashidoni. Aha. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Aha. Na watu wa Ashidoni walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni ameanguka chini kifundifundi mbele za sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Aha. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifundifundi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu. Aha. Kwa hivyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyangi kizingiti cha nyumba, na Dagoni yuko Ashidoni hata leo. We, Dagoni yuko Ashidoni hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hii ni story ya ishara ya uwepo wa Bwana. Sanduku la agano ilikuwa ndiyo uwepo wa Bwana, na ilipelekwa mahali ambapo Dagoni alikuwa anakaa, na ilipopelekwa hiyo sanduku la agano lilifanya Dagoni aanguke peke yake. Alishindwa na kustahimili kusimama katika uwepo wa Bwana. The same hata leo hii, ikihappen ya kwamba Kuna kitu kinasumbua maisha yako, hata kama hautapigana nacho, na uruhusu ibada yako ilete uwepo wa Bwana katika maisha yako. Kuna siku chochote, kila aina ya vitu zinakusumbua zitaanguka zote, kwa sababu hakuna kitu kinaweza stahimili uwepo wa Bwana. Uliacha ukiwa mgonjwa, uliacha ukiwa maskini, lakini uwepo wa Bwana, siku ile Mungu alianza kuingia kwa jamii yako. Saa hii wale watu mnaabudu hapa, mlipoanza ibada maisha yenu yakiwa mazito, hata kama hata kama ni kuja ibada tu, hata kama ni kufanya ibada, kuna mambo fulani mengi sana, mengine hata hukuyataja, lakini yameondoka kwa maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Bwana, kuna kitu huwa unanena, na kama kuna kitu unastahili kutamani sana ni utukufu wa Bwana. Nao kwa nini watu katika kisasi hiki wanashindwa na kutembea na utukufu? Kwa sababu wengi wanashindwa na utakatifu. Na kila mahali ambapo watu wakishindwa na kuishi mtakatifu, Mungu huwa ana withdraw, kwa sababu maisha ya utakatifu ndiyo chanzo, ndiyo inaruhusu Mungu awe na nafasi ya kulandi kwa jamii yenu. Kile kinafanya Mungu hawezi kuja katika jamii nyingi ni sababu ya uovu wa jamii. Na kama kunaweza patikana watu wakatubu na wakabeba Mungu na mioyo yao, then watafunguliwa milango, Mungu aweze ingia, na vitu vingi vinawasumbua zinaweza anguka kama Dagoni. Unaweza kuja kusipata zishaanguka zenyewe. Unaweza kuja kusipata sasa asiwezi stahimili kusimama mbele yako. Kuna vitu kabisa ukialau Roho wa Bwana aingie ndani yako havitasimama. Ni kwa muda tu, sinajaribu kukatalia hapo, lakini sipatie muda. Kuna siku, kwa sababu the way you continue to tarry in the presence of the Lord, then the presence of the Lord is taking over your life. Inachukua nafasi kwa maisha yako, inachukua nafasi kwa maisha yako mpaka inakuja kuwa ndani yako. Hakuna mahali pa adui kutua. Bwana Yesu asifiwe. Tuliongea tukasema mara nyingi watu, kwa nini watu hawana uwepo wa Bwana? Tukasema jambo la kwanza ni kwa sababu watu wengi hawana wivu na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ngojeni niwaambie, mahali kuna upendo kuna wivu. Bwana Yesu asifiwe. Anything you love, you have, una jealousy kuihusu. Na kwa sababu hiyo watu wale wanapenda Mungu wana wivu na Mungu. Na ule wivu wa Mungu unapea mtu nafasi ya kutamani ya kwamba nikae katika uwepo wa Bwana ili tuweze kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Ni ili nikikaa katika uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana uweze nisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nao tukasema Biblia inasema hivi. Daudi alisema katika kitabu ya Zaburi 69 mstari wa 9, wivu wa nyumba ya Bwana unanila. Kuna tofauti ya wivu na shauku. Maana wivu wa nyumba yako umenila, na laumu zao waliolaumu zimenipata. Sijui kwa nini mara nyingi wale watu ambao wana wivu na Mungu wanashangaa, nitashindwaje na nina Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Nitashindwaje na nina Mungu? Nitaajaje Mungu wangu ashindwe? Lazima nithibitishie Mungu wangu ushindi. Hao watu ndio ufaulu.
Hiyo shauku, huo wivu unakupeleka kufunga siku 3, unakupeleka kufunga siku 4, unakupeleka kuamini Mungu ya kwamba lazima mambo yangu yabadilike. Na unakataa na unajitangazia ya kwamba there is no way I can fail. Nitafeilije na nina Mungu? Si ni aibu hii naletea Mungu? Nitashindwaje na nina Mungu? Hii ni aibu nitaletea Mungu. Kile nitakachoanza kitafaulu. Nitashindwaje na nina Mungu? Wapendwa, ngojeni niwaambie, ni rahisi sana kuleta kutembea na uwepo wa Mungu. Jambo ambalo nataka tuanze leo nayo ni jambo moja ambalo hayo tuliongea wiki iliyopita. Naongea kuhusu shauku. Shauku ya Bwana ni wakati una kiu ya Mungu. Kwa nini watu wengi hawatembei na uwepo wa Bwana? Kwa sababu hawana shauku, hawana kiu ya Bwana. Kukosa kiu ya Bwana kunafanya makanisa yanafungwa kutoka Jumapili mpaka Jumapili. Sio kwamba wale watu wako pale hawaendi mbinguni, lakini hawana kiu ya Mungu. Kiu ya Mungu inasababisha kanisa inakuwa busy, either watu wako, either kuna ibada ama hakuna ibada. Niwekee hii mstari. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza. Kwanzia, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Bwana. Kama vile ayala aioneavyo shauku, hebu niwekee NLT nione. Kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji. As the deer long for the streams of water, so I long for you, O God. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndipo nafsi yangu inamwonea shauku Bwana. Hebu tuendelee, hebu weka Kiswahili alafu tuteremke ili tusome na watu wote. Weka Kiswahili. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu wangu aliye hai, lini nitakapokuja nionekane mbele zake? You know, this is one of the challenge where people, they are not walking in the fullness of glory. Wapendwa, kama hauna shauku, kama hauna kiu ya Mungu, kile kitu ambacho hatuwezi leta revival ikiwa hatuna ni ukosefu wa kiu cha Mungu. Wakati watu wanatosheka na mambo ya kawaida, wakati watu wataenda ibada bila Mungu, bila uwepo wake, na warudi nyumbani wametosheka. Wakati watu watafanya maombi kwa nyumba zao bila uwepo wa Bwana na watosheke, hatuwezi leta revival with that kind of worship. Hiyo aina ya ibada haiwezi badilisha vitu. Hiyo aina ya ibada ya kwamba tunaenda ibada, tunafanya ibada na hakuna mtu ana shauku, hakuna mtu anataka, anajiuliza ni lini Mungu wangu ataonekana? Kwani huyu Mungu atamuona lini? Ni lini Mungu wangu ataonekana? Nitakuwaje mtu wa kawaida? Kama tukikosa that kind of desire, there will be no revival. Revival, ufufuo unaoletwa na watu ambao they cannot be satisfied na mambo ya kawaida. Utafanya ibada, utaabudu, lakini utasikia bado kuna kitu nataka. Hiyo kiu ya kwamba ni lini Mungu wangu ataonekana, Ni lini Mungu wangu atabadilisha mambo? Ni lini mambo yangu yatabadilika? That kind of worship will give you result. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wapendwa, we have some believers who are sanctified living in the poverty. Wanaishi maisha ya vifungo, wanaishi maisha ya umaskini, na wanasikia hawana neno. And the thing that can break the yoke of poverty, kitu cha kwanza ni anointing. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu mwanzo itatoa nira ya umaskini, kitu cha kwanza ni uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana ukishuka katika nchi, umaskini unaondoka. Why? Kwa sababu katikati ya uwepo wa Bwana watu wana idea za kuleta mafanikio. Wachawi wanashindwa. Maana one of the evil things ambayo inaharibu hatima za watu, it is witchcraft. Kila sehemu ambayo kuna watu wameuawa na wachawi. Wapendwa, naongea hivyo kwa sababu mimi nimezaliwa Afrika na nimelelewa huku na niko Kenya na nimezaliwa Ukambani wanakosifu uchawi. Wana watu Kenya nzima inajua uchawi uko Ukambani, na nikakuja Kosi ambako nako kuna mwingine. I know kuna watu wangelikuwa na makampuni wameuawa na wachawi. Najua kuna watu wangejenga magorofa hawako leo hai, na hao watu wangeenda mbali. Lakini kwa nini waliuawa? Hakukuwa na makanisa yangesimama katika nafasi yakasema huyu hafi. Hakukuwa na watakatifu ambao wangesimama, wangebeba utukufu wa Mungu, waseme huyu ataishi kwa jina la Yesu. Na hii ndiyo maisha ambayo tunataka. Nenda uone mtu anataka kwenda kujenga ghorofa Marafa, anataka kwenda kujenga nyumba kwao, ana uwezo wa kujenga nyumba kwao na avute stima, na hawezi enda huko, maana anaogopa uchawi. Na kujenga hiyo nyumba kunaweza gharimu milioni 5, na hizo milioni 5 atapea watu wa kwao kibarua, na mtu atafanya kibarua, nyumba ikiisha anunue mbuzi na maisha yabadilike. Lakini sasa it cannot work. Why? People fear kurogwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaniangaliaje kama hamjui? Bwana Yesu asifiwe. So the key thing ni kupatikane watu ambao wana shauku ya kuona Bwana. Yaani dada ambaye ameokoka, ameokoka mpaka ameokoka, ameokoka, yaani ameokoka, amekuwa radical, anaongea moto, anakaa kana kwamba amechanganyikiwa. Maana mpaka ufike mahali watu waanze kusema hatukuelewi, sasa ndio umeanza kufika mahali panaendwa. Lakini watu bado kama wanakuelewa, watu kama bado wanakushika vizuri, watu kama bado wanasema uwasumbui, alo, na unawajua ni wachawi. Hebu niwaulize wapendwa, mchawi akuje hapa aabudu na sisi. Nilikuwa kanisa ingine na ndugu mwingine, hii ndio ilinitisha sana. Tukafanya revival, alikuwa amekaa na mchawi